Simba, ndugu waandishi habari, mimi nalia na bodi ya ligi, chama kizima cha mchezo. Simba kacheza mechi kwanza, bodi ya ligi inapanga mechi ya dabi ni Benjamin kwa Mkapa. Nashangaa msemaji Ally Kamwe mtani wangu akasema mechi baada kufungwa na kushinda mechi ya JS Kabylie ya Algeria dakika 90 kamatika, wakashinda goli 3. Waona matokeo kule Misri kule ni draw bila bila, akasema dabi ni uwanja Amani. Hizo taarifa kazipata wapi? Kwa maana yake bodi ya ligi wanikamata hapa mkononi mpaka leo. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 10. Hakuna kuchukua hatua aina yote msemaji Yanga African. Hayo mamlaka kapata kutangaza dabi. Dabi ni Zanzibar. Dabi imepangwa zote ni Benjamin Lupaso. Leo hii dabi inakuwa kama kila mtu anazungumza lake, msemaji anazungumza lake, huku bodi ya ligi anazungumza lake. Mpaka Boimana akasema hizo mimi taarifa mimi sina taarifa hizo za mechi. Kumbe siku ya siku anajua kama ni mechi uwanja wa Amani, na kikanuni akavunja kanuni kwa siku 21 kabla. Kwa kanuni alivunja, kanuni aliweka bodi ya ligi na chama cha mchezo, vilabu vyote 48 wakavunja. Kwa maana yake hamna mpira Tanzania. Mpira Tanzania ni siasa, anayeharibu mpira huu ni Yanga African. Kulingana na uongozi wao, nje ya uwanja pia kumtuma marefari nje ya uwanja. Mimi unaona wenyewe goli ya Simba juzi la halali. Mimi namlaumu Nasoro Mchui mtani wangu. Mimi Mchaga yeye Msambaa. Kukataa goli ya Simba ni yeye ni hakimu. Weka kati. Si tunaona Ulaya kwa Lina. AC Milan kumgumu AC Milan tena na Real Madrid. AC Milan kapiga goli kakataliwa. Kwa Lina kaeka goli kati. Asa yeye Nasoro Mchui refari wa kati. Una sheria 17 unakata, unamsikiza Razimeni Nasoro Kipanga kukata goli la Simba kusema ni offside. Hapana, yeye kwa sababu sheria 17 weka kati Nasoro Mchui. Sasa leo unamfungia Razimeni 2 na Tanzania 1. Unakwenda unamwacha referee official Kayoko. Ndanga Afrika ni anakawa Iresi. Nasoro Mchui Danga Afrika ni. Kai mechi nzima. Wanasibu wanamkataa Kayoko. Leo hii Kayoko akomani za mechi nani kanisa. Manake nini? Sasa unamfungia marazima unamwacha referee Nasoro Mchui. Ukitaka kumfungia referee, mfungie kwanza, sio mfungie, mshushe daraja. Sababu unamfungia miezi 6 kwa siku ligi kisha warudishane uwanja kwenye pitch, wanapiga kifilimbi wanachezesha. Mpira Tanzania hawezi kuwa ueneshe chama cha mchezo na bodi ya ligi. Karia tumemsifia sana lakini hili kaboronga Karia. Walisikia hili kaliboronga. Tunamsifia sasa kaanza vizuri huku nyuma sasa kaboronga. Bodi ya ligi wote ni bogazi. Hajui mpira wale. Hakuna mtu wa mpira pale. Watu wa mpira hatakiwi nchi hii. Na kuzungumza ukweli, ukifuata katiba ya nchi ibara 21, raia ana haki kuhoji. Ukihoji unakamatwa. Ndio shida Tanzania hii. Ndio maana Tanzania mpira hauendelei. Afu chato juzi chani uwanja mweupe. Mwakani ni AFCON, utakuwa mweupe tu kwa nini? Si hatupendi mpira. Si pia tunaletewa kulingana na chama cha nchi yenyewe hapendi mpira na chama cha mchezo. Karia mpira kacheza wapi? Wale mtoa Kidao bure, Kidao kacheza mpira, kacheza Coast, kacheza Simba, wale mtoa. Kidao kacheza mpira ule. Simba na Coast namba 8. Sasa ukamtoa Kidao, unakaa watu wengine.
Nyuma mwiko akasikilizwa.
Yanga isema icheze nchi nzima. Bodi hii inapanga tarehe, tarehe kapanguliwa. Ikapanga tarehe 25 wakacheza. Marefari toka nje, refari chamana hakuna cheza maelekezo. Kataa hilo. Penalti hapa Pacome sio penalti wanaweka. Maana yake mpira Tanzania unakufa na nyuma mwiko wanaua mpira na utaendelea. Mungu kamtia laana, kahamisha uwanja kapeleka kimataifa Zanzibar, kaishia makundi. Na juzi hivyo hivyo anategemea uchawi Yanga siku zote. Ndio maana mpira endelee. Ona tamba ndani kumfunga mtani kimataifa je? Mbona utambi? Mimi nataka nifahamu Yanga mimi mpaka sasa na miaka 43. Yanga yenyewe kupata kimataifa pointi 9 sijakuona. Yeye pointi 8 pointi 7. Maana yake yeye anatamba kwenye ABC tu CRDB basi. Kuishine ndo kombe lake kumfunga mtani ndo anatamba mtani. Ndo shida Yanga Africa. Naomba mpira Tanzania hawezi kuendelea. Mimi ombi langu kabisa hilo na ile na bodi ya ligi tu. Basi weka watu mpira kagombea mayai chama cha mchezo kakataliwa. Kwa nini? Kagombea Julio mpira kacheza. Wao ni Ulaya, Kameruni, Samuel Eto'o kacheza mpira mwenye mpira wake.
Wana Kameruni iko kimpira juu. Maana mwenye mpira mpe mwenye mpira wake. Sasa Tanzania hataki watu wacheza mpira. Ndio maana mpira Tanzania uendelee unidimia. Ukuzima kwa mtu mpira hutakiwi. Watu wanajua Zanzibar. Wako na Mkwabi wanatamba sana, Mkwabi shazima magoli. Na Idi Kajuna na wasifia sana, na wapongeza sana. Na hapa bigi hapo. Wanapambana. Ile michezo katika Yanga African mlango mkuu aingi. Simba toka Simba kaikwepa. Faini ilipi kiongozi inalipa klabu. Faini so kama kuna mapato ya uwanjani vingilio, unaogopa nini? Lakini mwenyekiti kama ni mwenyekiti wetu, ingia mlango mkuu Simba nakufa. Na Yanga kamfunga Simba mara 6. Hajashinda kihalali. Maamuzi kama mwaka jana kurusha nyuma ngao jamii mwaka jana. Goli la Pacome ni offside, mimi niko uwanjani. Ndalagija amuza Kayoko vipi? Kayoko ni lazima weka kati. Hata juzi mechi ya Zanzibar derby. Kayoko ni referee official. Unaona katoka jasho kama acheza uwanjani Kayoko. Kumbe ni official. Kama anatoka jasho hakuna kukata dia alafu pia kakamata. Kakamata kumbe ni offside, asema offside. Dia mpia kashika nani sema ni mwalimu huku offside. Asa mambo mawili tofauti. Kwa maana wenyewe kwenye wanajikanyaga kulingana wenyewe hawako serious chama cha mchezo. Mechi ya Dodoma Jiji, Dodoma Jiji wamefanya substitution sita. Sita. Leo hamna adhabu. Kipa kafanya ujinga ujinga nje ya ushirikina. Kipa hajafungiwa, refari hajafungiwa. Faulu asema ni mwalimu kufunga mechi tatu. Sema ni mwalimu wako mpige kiwiko yule kama mtu anaangalia mpira. Kafanya hivi tu jamaa kamshika kamtoa. Lakini waandishi habari kuna Hansi chuma cha Mjerumani Dominic Salamba lazima afungiwe. Refari kamuita mchezaji wa Dodoma Jiji akampa kadi ya njano na anaulizwa ile kacheza faulu huyu sio sema ni mwalimu, lakini kulingana na chama cha mchezo na bodi ya ligi ni siasa, wakamwazimu Selemani mechi tatu. Sikasema ni football, sisi tuna watu wengi, Simba na watu wengi, sisi tuna watu wengi. Sema ni nani bana? Tumkosa sasa mechi ngapi? Naona lakini upande wa pili juzi Jumamosi mtani wangu asikuwa na mke wasema joto na wake. Yeye mke ana shangaa. Msema mtani wangu alikama mke ana wote, lakini kaandika barua Jangwani kuikashi bodi ya ligi, maana bodi ya ligi anaipanda kichwani bodi ya ligi. Kwa hiyo yeye ndio bodi ya ligi sasa. Mpaka leo ni tarehe 10. Alikama amna adhabu ya yote kapewa. Kwa maana bodi ya ligi ipanda kichwani na chama cha mchezo kakiweka mkononi. Na mimi haiwezi kuwa mpira. Waige mfano nani Ahmed Ally au Kifaru. Kifaru mbona afungiwi Kifaru? Kwani wanazungumza football mpaka msimu waisha Jakaya alimpa zawadi Ahmed Ally kwa kuzungumza Kiswahili fasaha, Ahmed Ally kampongeza, lakini leo hii alikama anaongea utumbo tu utumbo, chama cha mchezo kimekaa kimya na bodi ya ligi. Tunakwenda wapi? Mpira utarudisha nyuma. Mtu akifanya kosa ni mwazibu. Kwa nini chama cha mchezo hakiko straight, hakiko serious? Maana wanaangalia upande mmoja. Nikurudisha nyuma ndugu waandishi habari. Mgombea mwenza pasa ligi ni GSM. Kuna timu zimevaa jezi miezi 9. Ukipiga milioni 3 kwa miezi 9 ni milioni 27. Hizo timu zimepewa zao mpaka leo. Hizo timu mpaka leo hakuna.